Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Semaji, mambo poa?
Poa. Fresh.
Pole.
Ndo ukubwa.
Haya, semaji, mchezo ujao mnaenda kucheza na Polisi Tanzania nyumbani kwao pale Ushirika Moshi. Maandalizi yakoje?
Tumejiandaa vizuri, tuna kila sababu ya kupata matokeo mazuri kwenye huu mchezo. Timu yetu inaendelea na mazoezi makali ya kujiandaa na kipengele hicho ambacho kinafuata. Tunajua kwamba Polisi ni timu nzuri, tunajua kwamba walipoteza mchezo dhidi ya timu kubwa, kwa hiyo watakuwa wamefanya evaluation nzuri ya wapi walikosea ili waje watupe mechi nzuri. Lakini pia tuna uhakika kwamba watakuwa wamefuatilia vizuri mechi zetu zilizopita, sababu mbinu kadha wa kadha zimetumika za sisi kwenye mechi zilizopita. Kwa hiyo watakuwa wameshasoma kimchezo kwamba Azam FC wanachezaje na watukabili vipi. Kwa hiyo hatutegemei mchezo mrahisi hata kidogo. Tutaenda kwa discipline zote, tutakwenda kwa adabu zote. Tunajua kwamba Polisi ni timu nzuri sana na msimu uliopita walipata matokeo mazuri mbele yetu. Kwa hiyo hatudhani kwamba itakuwa ni sababu ya sisi kupata matokeo kwa wepesi. Tutakwenda tukiwa full mkoko, full mziki na tutaonyesha kwamba tumetengenezwa kwa rangi za mtindo gani.
Hiki kitabia hiki cha timu hizi nyingine zikicheza na timu kubwa zinakuwa zinapewa motisha. Hiki hakileti tatizo lolote kwa timu kama nyinyi? Wanakuwa wanaidiwa.
Ukiona timu fulani, I would say kwenye upande wetu, ukiona unacheza dhidi ya Azam FC, timu yako ikaahidiwa kwamba mkiwafunga Azam FC kuna milioni 15, tafsiri ni kwamba Azam FC ni timu kubwa na nyinyi ni timu ndogo. Kwa nyinyi mtaendelea kubaki na huo udogo mpaka vile ambavyo itakuwa vinginevyo. Sisi kwetu tunaichukua kama changamoto ya kujifunza zaidi vitu vipya na kufanya vizuri kwenye huo mchezo, kwa sababu itazungumza kwamba hii motisha haina maana mbele ya timu kubwa, timu iliyojiandaa vizuri na kuanzia kimbinu, kiakili na kila namna ya kushinda huo mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi sio muumini sana, lakini hiyo ndo take yangu.
Nimeangalia draw ya FA tarehe 9 nadhani mnaenda kucheza na Malimao FC. Na ili kombe la FA hamjachukua muda mrefu, labda kuna mipango thabiti ya kuhakikisha mnaondoka na vikombe msimu huu?
Baina ya tarehe 9 na 11 kuna mechi dhidi ya Malimao ya Katavi. Yes. Tunajua wamemtoa Mwadui na wao magoli 2-0, maana yake sio timu ya kwenda kwenda tu kuikabili kichwa kichwa, utakutana na dhahma. Lakini kama haitoshi pia, objective miongoni mwa objective tulizokuwa nazo ni kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho na ligi kuu msimu huu, na ndio maana unaona kwenye ligi kuu sisi hatupigi kelele, tunakimbiza mwizi kimya kimya. Ipo sehemu tutamshika, ataturudishia mali na tutamtia nguvuni. Lakini kwenye upande wa kombe la shirikisho la Azam Sports, last time tuliishia nusu finali dhidi ya Coastal Union. Walituondosha kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Tunatamani kucheza finali kwa sababu ni kitu ambacho tulifanikiwa kukifanya hata msimu uliopita. Tunatamani tucheze finali, tunatamani tuchukue kombe la ligi kuu NBC, alafu tutachagua tunaenda kucheza shirikisho au tunaenda kucheza klabu bingwa, ambayo obvious tutakwenda kucheza klabu bingwa, watapangana huko nane na nane wakacheza kombe la shirikisho.
Kwa nini unaongea hivyo?
Ni kwa sababu ni kitu ambacho tumedhamiria kukifanya msimu huu.
Semaji, nikurudishe nyuma kidogo kwenye mchezo wenu dhidi ya Coastal. Mchezo ulipoenda hadi kwenye 100 point something. Kuna watu wakisema Azam siku hizi wanabebwa, mambo kama hayo.
Kwangu I wouldn't say that. Mimi naheshimu mamlaka kwa sababu kulikuwa na panel ya waamuzi wanne na walivyoamua wao inaendelea kubaki kuwa ni neno la mwisho. Sisi kwetu cha muhimu ni kwamba tulishinda ule mchezo licha ya ugumu wake. Tunajua kwamba Coast walitoka na tuligawana alama moja msimu uliopita, alama moja moja, maana tulichukua alama mbili na kila mtu akaacha alama mbili, kwa hiyo nne zikawa zina hang. I would say kwamba maamuzi ya mwisho ya waamuzi yalikuwa ni maamuzi ambayo yanafaa zaidi. Kikubwa Azam FC walishinda, tulipata ushindi. On to the next one. Tunaangalia mechi inayofuata.
Unazungumzia kidogo Ihefu baada ya kuiharibu unbeaten ya wananchi. Wananchi sasa hivi ukiwauliza wanakwambia Azam ndio mpinzani wetu, lakini bahati mbaya wakaenda Ihefu kule wakapasuka. Shida ni nini?
Mimi kwangu, unajua, ngoja nikwambie kitu. Mimi ni muumini wa soka, mimi ni muumini wa kandanda, lakini kubwa zaidi nafurahi timu yangu ikiwa inapata ushindi.
Mashabiki wa Azam FC wanaweza kuwa wamepata raha kwa sababu lile gepo baina yetu sisi na vinara limepungua na umebaki mchezo mmoja. Kwa hiyo ndo starehe ambayo tunaipata kwamba tukizichanga karata zetu vizuri mwezi huu, sisi tuna mchezo nao, lakini pia tukaangalia vizuri namna ya kuiendea hii michezo yetu ambayo inaitangulia kabla ya mechi dhidi ya Yanga. Maana yake kuna sehemu tutakuwepo kwenye kukamilisha malengo yetu. Lakini swala la wao kupoteza nafikiri linaendelea kubaki kuwa swala la timu yao. To me, tumepunguziwa kidogo alama 3 ambazo zingetupa kazi nyingine kubwa zaidi ya kufanya ya ziada. Zimebaki 3. So malengo ya Azam FC yanaonekana yanaenda kukamilika, lakini ni kupitia njia hiyo hiyo.
Licha ya kupoteza baadhi ya mechi, kuna matumaini makubwa ya kuwania ubingwa msimu huu?
Sisi ni mabingwa wa msimu huu. Simple like that. Yani wala hakuna uhitaji shehe aje atie fata wala baba paroko aje aongoze sala. Azam FC ni mabingwa wa NBC Premier League na watu wanaona mpaka sasa tunakwenda kuitawanya raundi ya kwanza. Tuko pale juu na sisi tukiwa sambamba na Young Africans. Wao wametuzidi mchezo mmoja tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, na kwa aina ya wachezaji ambao tuko nao, kwa quality ambayo tuko nayo, wachezaji wetu wanasafiri na ndege kila mkoa, wamerelax, wakitoka kwenye ndege wanaingia kwenye iriza lile, wanazurura mjini, wanaona yani safi. Mimi kwangu naona ni kitu ambacho kinawezekana na kitakamilika kabla ya pengine labda ya mechi 3 au 4 ligi kumalizika.
Mashabiki wamemisi sana Kipre Junior, japo alicheza mchezo uliopita, lakini wamemisi sana yule Kipre ambaye alikuwepo labda mwanzo mwanzo wa ligi. Nini sasa unawaambia wamemisi mchezaji wao?
Wataendelea kumuona kwa sababu majeraha yalikuwa anamweka nje, anamtoa kidogo kwenye reli. Waswahili wanasema ukiumwa na nyoka ukikutana na jani tu unaweza ukawa unashtuka. Kwa hiyo ni kwa sababu kuna timu tukicheza nazo zinaenda moja kwa moja kwa wachezaji wetu straight, wale ambao ni funguo, key players. Kwa hiyo siwezi kuichukua kama ni kitu cha kupuuzia sana, ni kitu ambacho tunakifanyia mazingatio. Wachezaji wetu tunawafundisha kuchukua tahadhari pale ambako inabidi kama hakuna namna, lakini wanajitoa kwa ajili ya timu yetu, wanacheza vizuri na wanaendelea kurudi taratibu. Nafikiri walimuona kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, watamuona tena kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania na wataendelea kufurahia kumuona kubaki Tanzania. Cha msingi ni wao kuendelea kutusupport na kuendelea kujitokeza uwanjani kwa wingi.
Nini naambia mashabiki wa Azam, fan base sasa hivi tunazidi kuongezeka kila uchwao katika klabu ya Azam.
Mashabiki ambao wameingia hivi karibuni na wale ambao walianza kukosa kosa ile imani wakaanza kurudi taratibu. Kwanza nawafundisha kwanza kwamba hakuna jambo zuri linalokuja kwa wepesi. Na ukiona limekuja kwa wepesi jambo hilo ni sawa na mtu anayefanya kitu asiambiwe kwamba anakosea, achana nacho hicho kitu. Kwa hiyo mashabiki wetu kwanza tunawapenda, tuna vitu vizuri kwenye stock vinakuja kwa ajili yao. Kama wana maneno wanatamani kuambia watu waendelee kuwaambia, kwa sababu hatutaacha hivi karibuni kushinda mechi zetu ili wao waendelee kufurahi. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo tumekuwa tukifanya utekelezaji wa ilani ya klabu yetu ya Azam FC ya kupata matokeo mazuri kwa muda unavyozidi kusogea. Kwa hiyo na wao ni miongoni mwa makada wa chama chetu cha Azam FC ambao wanacheza nafasi kubwa sana kwenye hiki ambacho tunakipitia. Wajitokeze kwa wingi Moshi, mikoa ya karibu, tukirejea wajitokeze kwa wingi pia kuilaki timu yao. Ni sehemu na ni vitu ambavyo vinafanywa na timu kubwa. Wataendelea kufurahia burudani ya timu yetu.
Mnacheza away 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 zimekuwa nyingi, haileti ugumu yote labda kutokana na changamoto za viwanja vya nje.
No, sisi tumecheza mechi nyingi nyumbani na mechi mbili ambazo tumetoka away na zinafanana na viwanja vingi ambavyo tunakwenda kucheza. Tumecheza na Namungo, uwanja wao artificial kama wa kwetu, kama wa Kagera tutawafuata huko. Tumeenda kucheza Manungu, uwanja wao kama Nyankumbu, tutakwenda pia kuwafuata Geita huko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika na vinafahamika. Tumecheza mechi nyingi nyumbani na tumecheza mechi mbili away. Kwa hiyo wakati huu tunakwenda kucheza na Polisi Moshi, ni away, ni uwanja mzuri, tutakwenda kucheza pale. Tukitoka hapo tutavuka, tutaenda kanda ya Ziwa, tutacheza dhidi ya Kagera, tutacheza dhidi ya Geita. Na zenyewe tutachukua zile alama 6 za kule, hakuna tatizo, tutarudi mjini, tutaanza hesabu zetu upya. Tukiwa tumefunga zile 10 tunaanza sasa hesabu upya ya mechi 15.
Tarehe sio mbali sana, sio mbaya tukizungumzia tarehe 25 Disemba, tunasemekana wewe unaenda kucheza tena na Mwananchi. Unaenda kucheza nadhani ni kwa Mkapa pale. Vipi, kuna pressure yote labda ishaanza?
Sio hatuna pressure.
Nyie.
Na si hatuhofii kucheza na timu yoyote kama Azam FC. Mwisho wa siku ni mchezo wa hesabu, ni namna ambavyo mnataka nyinyi mchezo wenu uende. Kwa hiyo kama walitoka sare Yanga na sisi mechi ya kwanza magoli 2-2, tukaja tukawafunga Simba, Tumechukua pointi 4 kwa Giants wa Kariakoo na tumefunga magoli 3. Tumeruhusu mawili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kwenye mechi inayofuata. Tunategemea kwamba tutapambana, tutafanya hilo, tutakamilisha. Expectations ni kitu ambacho kila mtu anakuwa nacho, lakini hatutamani kukitanguliza mbele. Sisi tunaangalia kwanza quality ya timu yetu itakuwaje, form yao itakuwaje, alafu tutapeleka timu uwanjani, tutakutana nao huko.
Semaji, swali langu la mwisho kama utojali, naomba unijibu. Kumekuwa na tetesi kwamba Azam inahusishwa labda kumchukua kocha mkuu Pablo Franco.
Sio kweli, na kanusha. Pablo Franco ni sehemu ya makocha wazuri ambao wamewahi kuja hapa Tanzania wakifundisha timu kama Simba, lakini Azam FC nafikiri inahitaji kocha wa daraja la juu zaidi, na ndio maana mchakato wetu unaendelea kwenda taratibu kabla ya kumtangaza rasmi. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kumpata kocha mkuu na majina yako narrow down ya kutosha. Baada ya muda tutawaambia Watanzania. Nafikiri kwenye hizi wiki 2-3 zinazofuata hapa tutawaambia Watanzania kocha wetu mkuu ni nani, anatokea wapi na ni wa quality gani.
Nikushukuru sana semaji.
Thank you.
Au sio? Fresh bana semaji.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.